Allah subhanahu wa ta'ala anasema i'malu, fanyeni matendo, fasayara Allahu amalakum, Allah atayaona yeye matendo yenu, wa rasuluhu, na mtume wake atayaona, walmuminun, na waumini watayaona matendo yenu, watakusifu wao. Sawa eh? Wewe fanya tu. Tena unaweza ukafanya halafu ukasema hata huyo mie basi, au sio eh? Wewe fanya tu, fanya 100%. Nenda kaishike nafsi yako, ingia kwenye amali. Usije ukategemea kabisa mali zako, rangi yako, watoto wako, cheo chako kitakunyanyua ukikosa ucha Mungu. Hakuna. Tunaelewana? Kwa anasema kwamba kama la yarfa'u al-insan idha fatathu taqwa, kama ambavyo hawezi kunyanyuka mwanadamu pale ambapo atakuwa amekosa takwa, haitamnyanyua sharafu nasabihi, utukufu wa nasabu yake, au kathrati malihi, au mali yake, au saati sultanihi, au ukubwa wa cheo chake na ufalme wake alokuwa nao, au kathrati waladihi, au watoto wake walivyokuwa wengi. Hutanyanyuka kwa kuwa una watoto wengi hata siku moja. Allah alimwambia Mtume, fala tujibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allah an yu'adhibahum biha wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Unaelewana? Isikushangaze mali zao wala watoto wao waliokuwa nao, hawana maana yoyote, hawatawasaidia chochote. Allah anachokifanya anataka awaadhibu kwa sababu ya watoto wao. Mtu anaadhibiwa na watoto wake, Sheikh. Watoto ni mabwana, yeye mtumwa. Hasubutu kusema chochote mbele ya watoto wake. Hii ni adhabu. Saa 6 za usiku anumanuma mitano, hamjamuona Abduli, Abduli hivyo aitwa Abduli, hamjamuona Ahmadi, Ahmadi hamjamuona Ahmadi, Ahmadi hamjamuona, amtafuta Ahmadi yuba. Si adhabu hii? Watazhaka anfusuhum wa hum kafirun, kisha aje atoe nafsi zao wakiwa ni makafiri. Kafiruna bwana, wewe unajua hiyo tu. Ni bango la hifadhi. Unaona hivi muna 30 msione za toka toka. Wa hum kafirun, Allah aje atoe nafsi zao wakiwa wao wenyewe ni nani? Makafiri. Sasa watoto wa design hii wa nini? Watoto hupati chochote wewe. Hebu tuulizane jamani, humu wewe una watoto wadogo wadogo miaka 7, 8, 10 wa kiume? Huna. We mmoja yuko wapi humu msikitini? Hayumo humu. Huyo hapa. Ucha Mungu wote aliokuwa nao. Mwanawe hayumo. Sikuulizi kake yangu na wewe ndio hivyo hivyo. Huyu wa nani huyu? Wako shehe? Mashaallah. Ambatakallahu nabatan hasan. Watakiwa wawe humu hawa. Wewe ndo unavuna. Kuwemo humu yule anakuwa na thawabu za itikafu zinaenda kule kwa baba mtu. Sasa mpaka toto linakuwa barobaro jitu zima miaka 15, miaka 7 yote we baba mtu hukupata chochote kwa mtoto huyu. Wa nini huyu? Si bora afe. Na wengine nasema subhanallah afe. Haya anasema subhanallah. Ati subhanallah. Subhanallah iweye. Huyu hana maana. Tunaelewana? Sawa sawa na mtoto wa kikafiri. Mtoto wa sawasawa ni yule ambaye akifika kuanzia miaka 7, wewe baba mtu unachuma kupitia mtoto huyu. Tunaelewana? Unapata swala zote 5, pengine na suna siku moja moja. Tunaelewana? Na kufunga japo siku 10, 15. Tunaelewana? Anakwenda madrasa, anasoma madrasa, anakuja msikitini, anasikiliza darsa. Vyote vile vinakuja kwako wewe. Unaenda jahannam tena hapo? Kila mmoja ndizama watoto mnao, hamna umu.
Hata wakija waja amin, wajafanya fujo, vurugu. Kwa nini watoto wao? Siulizi tena. Hebu jitahidi hata kwa kununua basi zile ibada zao, nunua. Sawa? Nunua. Mwambie atakaye kwenda kuswali 200. We unafikiri 200 ndogo kwa mtoto? Hakosi. Tena naogopi. Hajaswali, hajaswali, hajaswali. Asipewe pesa. Nunua tarawehe yao. Sawa? Japo rakaa 10 nunua. Japo rakaa 4 nunua. Atakayemaliza tarawehe 500. Zile ndo za kwako wewe, unakuja unaingiza tena. Kwa bahati nzuri zile hazibatiliki. Zako wewe wauza, wanunua, waiba. Umo umo ndani ya sala. Allahu Akbar. Kwanza wasahau hapa mfanye vipi? Watoka kwanza wenda Kwereko, ukitaka Kwereko wenda Kwereko si, ukitaka Kwereko si, wenda Mombasa, Mombasa waingia Mazizini kidogo, Kizingo hujapata dagaa, Malindi. Waswali. Baba mtu yule yake yeye haina nenda uje kamili. Tunaelewana? Tuchume kupitia hawa watoto. Tunafahamiana eh? Kama wewe umezaa ukiwa uko mdogo mdogo, ndio una nafasi ya kuchuma kubwa. Hey. Sawa ndugu zangu, zile amali zinakuja kwetu. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwa katika msafara anakwenda, alikuwa anatoka sijui wapi, akakutana na msafara mmoja unaenda hija. Kuna mama mmoja ana mtoto wake wa kike mdogo. Yule mtoto akamnyanyua juu, kaambia Rasulullah, alihadha alhadha hajju, huyu mtoto alikuwa ni wa kiume, huyu mtoto anafaa kwenda hija? Mtume akasema naam, wala ki ajrin, huyo anafaa kwenda hija, ujira utapata wewe. Tunaelewana? Sasa jitahidi hapo, na nyie mliokuwa hamjaoa, oeni mapema, mzae mapema, upate watoto mapema, upate kuchuma mapema. Unakuja kuoa una miaka 60, haya wajampata lini mtoto wa kukusaidia upate sababu? Ta mtoto akifika miaka 7, wewe una 67 unakufa. Pumbavuo. Au kathrati atba'ihi, au kwa sababu ana wafuasi wengi. Tunaelewana? Kwa sababu ana wafuasi wengi. Na hapa ndo tunagombana hasa mashehe jamani. Ugomvi wetu uko hapo. Anakuja anachungulia darasani kwa mwenzi. Mbona darasani kwa fulani kuja watu wengi, mimi kwangu hawaji. Taki mie. Akimbia darasa. Kwa sababu watu kwake wanakuja watu wachache. Watu wengi ndio nini? Watu wengi ndio nini? Allah amwambia Ali, la an yahdiyaka Allahu rajulan wahid. Rajulan wahid. Mmoja tu. Kwa hiyo tuko tayari kutukanana. Fisha, simsikilize. Njoni kwenye darasa yangu mimi. Sawa? Ili wewe upate watu wengi. Watu wengi hawatakusaidia kitu. Ikiwa wengi watakuja kutokana na haki unayozungumza, basi naam. Lakini kwa kuwa wengi tu huku unawatia kwenye batili, haisaidii kitu, bali unaangamia wewe na waangamiza na wale. Tunafahamiana? Ati kwa sababu wengi mmeitana kwenye mambo yetu ya mfunguo sita. Mfunguo ngapi huu? Au shapita. Mambo yetu ya mfunguo sita. Wengi anasema akasema Sheikh anasema basi watu wote hawa wamepotea. Auze Allah asema walakinna akthara nasi la ya'lamun. Walakinna akthara nasi la yashkurun. Tunaelewana? Qalilun min ibadiya ashakur. Sawa.
Allah katika haki ahitaji watu 20 tu. In yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn. Haitaki watu wengi. Dini ya sawa sawa haitaki watu wengi, kidogo tu, lakini itaenda taratibu, itakuja juu tu. Pambana. Makelele mengi ya nini? Watu wanakimbia darasa shehe, na matusi juu. Hata hapa yuko rafiki yangu mmoja akakimbia. Basi basi basi. Kwa hiyo usipambane kutafuta wafuasi wengi. Si vibaya kutafuta wafuasi wengi, lakini unatakiwa uwatafute kwa haki. Sio kutafuta wafuasi wengi tu, hata kwa batili, hata ukafanya mambo ya ovyo kama tunavyofanya kwenye mitandao sasa hivi. Kwenye mitandao sasa hivi tunachokifanya, unamkuta shekhe mzuri tu, lakini anafanya vitu vya ovyo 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 ili tu watu waingie wengi, apate views nyingi. Views vyaitwa eh? Views. Kama nitastaja sivyo mtanielekeza. Views, au sio? Apate views. Siku moja nimemsikia shekhe mmoja, shekhe mkubwa wa suna nzuri, asema tunatafuta views tu sisi humu kwenye mitandao. Wazi wazi anasema. Kwa hiyo mtu anafanya mambo ya ovyo ovyo angalau apate japo comment za matusi. We mshenzi, we mbwa tu, we hivi. Yeye ni views zile eh? Ili apate kufanya nini? Apate kupata malipo kwenye mitandao. Si ukipata wafuasi wengi unalipwa? Hawa makamerameni hawa wanapata hela. Sasa hawa watu kifanya maovyo ovyo ovyo, wao wanapenda ili wakapate pesa nyingi, wapate wafuasi wengi, au sio? Sifanyi chochote. Au jamali suratihi, au kwa uzuri wa sura yake aliyokuwa nayo, akaona mimi sura yangu bwana, usinisumbue. Sura yangu mimi Muislamu sawa sawa, sura yangu mimi mcha Mungu bwana, sura yangu mimi nitakuwa juu tu. Si sura itakusababisha. Taqwallah. Sawa. Waqad ashara Rasulul Karim ila hadhihi al-umuri biqawli al-muwajjiz al-baligh. Waqad ashara Rasul, ameashiria Mtume alkarimu mtukufu, ila hadhihi al-umuri, mambo haya, biqaulihi, kwa kauli yake, almuwajjiz, iliyokuwa fupi, albaligh, lakini imekwenda mbali sana. Kama utaingia ndani ukaipeleleza ukawa unafahamu maandiko ya Mtume, maana ni shida kufahamu maandiko ya huyu jamaa au kufahamu Quran ni shida, ni shida. Ndiyo maana kelele nyingi mitaani, matusi mengi tunatukanana, kwa maana hatufahamu haya maandiko ya huyu mtu, hatufahamu. Ufahamu nao ni riziki anatoa Allah. Man arada Allahu bikhairi yufakihuhu fi din. Kupata ufahamu wa dini, ufahamu wa Qur'ani, ufahamu wa hadithi za Mtume ni iradatullahi bikhairi laka, ni matakwa ya Allah ya kheri kwako wewe. Ni jambo kubwa ndugu zangu, sawa. Anasema man abtaa bihi amaluhu lam yasra bihi nasabuhu. Maneno mepesi sana. Yule atakayemvizisha matendo yake, man abtaa bihi amaluhu, yatakayemvizisha matendo yake. Kwa maana gani? Hana matendo ya sawasawa, matendo yake ya kubahatisha bahatisha, matendo yake hayana dalili, hana matendo. Hizo fardhi za kujilazimisha, suna hamna. Tunaelewana? Abtaa amaluhu, matendo haya yatakuwa yamemporomosha mwenyewe. Usifikirie kwamba kufanya matendo yako ya ovyo hayana dalili, ya kuzua, ya kuregalea, ya kulengalenga tu, ukafikiri unampata mtu. Humpati mtu, unajipata mwenyewe. Haya matendo yanakuvizisha mwenyewe.
Kwa hiyo ajue ya kwamba huyu lam yasra bihi nasabuhu, nasabu yake haitamnyanyua, wala launuhu, wala rangi yake, wala sharafuhu, wala cheo chake, wala nasabuhu, wala nasabu yake. Hakuna kitu kitamnyanyua. Asije akajidanganya. Ingia kwenye matendo yako, yafanye kwa utaratibu wa sawasawa, kwa mujibu wa mizani zilizoletwa na Uislamu. Iwe ni matendo ya kweli, si matendo ya kuvuruga vuruga. Haya matendo yatakufanya wewe utakuwa israu, utakwenda kwa haraka katika cheo, utahamia mbinguni, utakuwa pamoja na Allah. Allah anasema nitakuwa mimi ndo mkono wake, nitakuwa mimi ndo mguu wake, nitakuwa mimi ndo ulimi wake, nitakuwa mimi ndo macho yake, nitakuwa mimi ndo kila kitu chake. Kwa hiyo Allah atakuwa wewe na wewe utakuwa Allah. Idha daani ajabtuhu, akiniomba nitampa. Wa idha staadhani aadhantuhu, akiniomba kinga nitamlinda. Uko na Allah jalla jalal. Ihfadhillaha yahfadhuka. Kwa hiyo tusibweteke kwenye matendo ndugu zangu, tufanyeni sunna faradhi, sawa? Sisi tusharidhika tu, mtu akishafanya akishaswali swala faradhi yake basi mbio, hakuna sunna, hakuna dhikri, hakuna lolote. Salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum, mbio huyo anakimbia. Hakuna muda wa kukaa, labda kuna taalimu fulani nataka kufanywa akaye asikilize, hamna. Huyu matendo yake yamemvizisha, ajue ya kwamba hakuna kitamnyanyua, si pesa wala rangi wala cheo wala nasabu wala chochote kile. Sawa eh? Hayo ni maneno ya Rasulullah. Wa dhakara nasabi, ametaja nasabu, isharatun ila ghairihi min al-ashya, kuashiria vingine baadhi ya vitu, allati la alaqatan laha, ambavyo havina mafungamano, fi taqyimi shakhsin, katika jambo la kumnyanyua mtu, wa maarifati miqdari fadhilihi, na kuweza kujua cheo chake alichokuwa nacho na ubora wake aliyokuwa nao. Tunaelewana? Yakfi hadha, yakfi yakfik. Tutakuja kuondokea almatlabu thani, khasais an-nidhamu al-ijtimai fi al-islam, khususia ambazo zinapatikana kwenye mpangilio wa mujtamaa wa Kiislamu. Mujtamaa wa Kiislamu ukisimama katika ya mambo ya sawasawa, kuna vitu gani vinapatikana ndani yake? Biidhnillah tabaraka wa taala, Ijumaa ijayo. Kuna mtu hajaelewa? Mwenye swali? Hakuna. Watu wote wameelewa. Hata si kweli. Haya, kama mmeelewa semeni nanyi. Japo neno moja. Umeelewa ni? Sheikh Sharif, umeelewa nini? Maana siku hizi watu wote mashehe masharifu. Umeelewa nini?
Vingi.
Vingi. Kimoja.
Kwa kitu kimoja nilizungumza sasa, kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika sunna, basi uoni wako utakuwa uoni wa Allah subhanahu wa ta'ala, mkono wako kama mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuzingatia ile la mwisho. Si haba. Mwenye wengine wananiambia chini sije nikauliza.
Darsa hii inatushajiisha zaidi tushikamane na kumwogopa Allah, ndio kila kitu. Ucha Mungu, kumwogopa Allah si chengine chochote.
Mashallah. Mashallah.
Unaona hapa kwamba watu wanakimbilia ubunge, wako tayari watu waue, wako tayari wafanye ushirikina, Wote viwavo nyinyi niwe mbunge, lakini kazi kubwa ni kushikamana na kazi ya kumwabudu Allah.
Kwa nini basi wamekuwa wamefikia mahala wanakimbilia hivyo vitu? Kwa nini wanakimbilia hivyo?
Wanaiona dunia jinsi gani inavyowapa uso baada ya kumaliza kitu kiinua kichwa chako na kutosha kupata gari mbili tatu kuishi maisha, lakini hawajaona haya ambayo yako mbele ya Allah. Hapo pana kiza na hapaonekani.
Na hebu niwekeni sawa. Kwa nini manake watu mpaka wanauana kwa kukimbilia hivyo vitu hivyo, ubunge, uwakilishi, sijui nini? Mtu anakwenda kufukia mbuzi yule ana Sababu nini? Sababu sijaridhika vizuri. Sababu nini? Sababu nini?
Yakini ya dunia.
Sababu ya kwanza, kile kiwango cha ubora hatujakiweka katika takwa, tunaangalia ubora wa.
Mizanu tafadhuli. Sawa? Hiyo ndio topic tumeanza nayo. Kile kipimo hasa cha ubora ni nini kwa mwanadamu mpaka inampelekea mtu amuua mwenziwe ili apate yeye nini? Ubunge, kwa sababu amekosa kujua mizani ya ubora kwa mwanadamu ni ipi. Anaona mizani ya ubora kwa mwanadamu ni ubunge. Ukishakuwa mbunge watu wote mheshimiwa, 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 au sio eh? Basi kwa kuwa mnakuwa mheshimiwa, na mimi bora niwe mbunge, kama watakufa na wafe. Tunaelewana? Maana ile mizani imekosekana. Watu wana mizani zao. Hii mizani ya Allah imewekwa pembeni. Mashallah. Mnafuatilia kumbe. Lakini ukianza hivi na darasa ijayo mwakimbia. Wanakimbia wanafunzi, kianza kuuliza uliza, sasa mambo ya kuulizana ulizana haya kutia na aibu. Mbona mie sioni aibu? Eti mie sioni aibu mbona? Na mie ni mwanafunzi kama nyinyi. Sawa? Toka siku ya mwanzo nilisema hapa, mimi ni mwanafunzi kama nyinyi. Mie sioni aibu. Ukikosea ndio ukijifunza, au sio? Aliyekuwa anajua atakuweka sawa. Hajataka kenda akikusema huko akikupiga radi na radi zake zitampiga mwenyewe. Tena yeye zikimpiga ndo atakufa kabisa. Barakallahu fikum wa alaikum.